Songe mbele ambapo familia moja kutoka Teso Kusini inalalamika uamuzi wa mahakama ya Malaba baada ya mshukiwa wa dhulma za kijinsia anadaiwa kumtendea binti yao unyama kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 200,000. Mshukiwa anadaiwa kumsababishia madhara makubwa msichana huyo aliyekuwa mpenziwe kwa kumpiga vibaya binti huyo na kumvunja mikono yote miwili.
Wakizungumza nje ya mahakama ya Malaba, Justin Aluku na Rosoa Ejati hawajaridhika.
Mtusaidie.
Ni wanafamilia wa mwathiriwa wa dhuluma za kijinsia wanaoibua wasiwasi kuhusu mshukiwa anayedaiwa kumdhulumu mwana wao anaweza kutorokea taifa jirani la Uganda, jambo litakalozima juhudi za haki. Mwathiriwa wa madai hayo ya dhuluma analalamikia maumivu baada ya mikono yake kuvunjwa, huku akiomba haki itendeke ili asiendelee kuishi kwa hofu na mateso.
Assist me get justice that I deserve, because I have two kids who demand much attention from me and also myself. This is the second incident that has happened in 2021. The same happened, but we had a mutual agreement with as families and we decided to get our way forward. But it has happened the second time, and from the look of things, it's like I was losing my life. From the witnesses, they are saying I collapsed for like 3 hours. That's why I woke up confused and I was walking like somebody who was mentally ill.
Aidha, wameomba jamii pamoja na viongozi wa Teso Kusini, akiwemo mbunge Mary Emaase na wakilishi wa kina mama Catherine Omanyo, kushirikiana na mashirika ya kutetea haki za wanawake na watoto kuhakikisha haki inapatikana.
I'm appealing to them wenye wanahusika na gender based violence. Mimi naona haki itendee msichana wangu, kwa sababu kama wanasikia na hii imeni affect kama mzazi, wakuja waniingilie. Mi have no lawyer, sina capability ya kutafuta lawyer vile wao wametafuta lawyer, wanakuja wanamwaga pesa kwa sababu hao wako na uwezo. Mimi sina uwezo ya pesa. Wanisaidie kwa sababu mtoto wangu amevunjwa vunjwa mkono yote, hawezi kubeba mtoto, hawezi kujilisha, namlisha saa hii. Sina pesa ya kumtafutia hata mtu wa kumsaidia. Mimi naomba wanisaidie, wakili wenye wanahusika na gender based violence watokeze, wajitokeze, watusaidie. Naomba women rep wa Busia County Mama Catherine Omanyo, mahali popote huko, unisikie na unisaidie, ujitokeze unisaidie, kwa sababu huyu ni mama mwenzako amevunjwa vunjwa at a very tender age.
Amedhulumiwa kwa sababu hata kunyonyesha mtoto ni shida. Kwa hivyo tunaomba kama serikali mtusaidie tuweze kupata haki yetu kama familia.
Mshukiwa alikana mashtaka mbele ya hakimu mkuu Ocharo Mmanyu, na licha ya pingamizi za familia, mahakama ilimweka huru kwa thamani ya shilingi 200,000. Familia sasa inasisitiza kuwa kesi hiyo iangaziwe kwa haki ili binti wao apate faraja na urejesho wa utu wake. Rael Makona, Runinga KU.